Ukitafakari nguvu ya Mungu, mwambie Bwana asante, wewe ni wa thamani kwenye maisha yangu, wewe ni wa thamani kwenye maisha yangu.
Zaidi ya yote ninatoa pole kwa watu wote ambao wamepatwa na matatizo, wengine wamejeruhiwa, wengine wamefiwa.
Baba, ninasema ni asante.
Ni jambo ambalo limetuumiza na kutusikitisha, lakini neema ya Mungu ipo.
Wewe paza sauti yako, paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, sikufananishi na jambo lolote, ni Mungu pekee.
Tunachoomba Mungu awatie nguvu watu wote, na hili ni jaribu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema kuwepo hapa. Unajua, linapofika jambo kama hili, kila mtu ataongea la kwake, na katika huduma kama hizi kuna marafiki, kuna maadui, lazima ukubali.
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie asante kwa sababu maisha yangu yamekuwa ya thamani mbele zako, yamekuwa ya thamani mno, na ndio maana ninakuinamia wewe, na ndio maana ninakushukuru wewe.
Na hatuwezi kuongea mengi kwa sababu tayari jeshi la polisi na serikali yetu, vyombo vya usalama vinachunguza jambo hili. Kwa nikiongea mengi nitakuwa navuruga uchunguzi wao. Lakini ninachojua, ninachoweza kusema, nilitoka Kilimanjaro na jambo hili limetokea baada ya mimi kutoka nikiwa nakimbilia Dar es Salaam kwenye kongamano.
Inua mikono yako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
Na pia vile vile ilibidi niwahi watu kuwaweka, kuwatuliza kusije kutokea ghasia nyingine Dar es Salaam.
Toa sauti, toa sauti, toa sauti, toa sauti,
Lakini tunamshukuru Mungu, viongozi wangu wa huduma wanaendelea kulisimamia jambo hili na serikali inalisimamia jambo hili kutafuta ukweli.
toa sauti,
Na nafikiri baada ya uchunguzi kupitiwa, kila kitu kinajulikana.
paza sauti yako, funika macho yako ili utafakari wema na uaminifu wa Mungu.
Tunachojua, Mungu atasimama na watu wote ambao wamefiwa, na Mungu awatie nguvu.
Tafakari ukuu wa Mungu, tafakari ukuu wa Mungu. Mwambie Bwana asante, umeyafanya maisha yangu kuwa ya thamani mbele zako, umeyafanya maisha yangu kuwa ya thamani mbele zako.
Zaidi ya yote nitoe pole kwa siwezi kuzungumza mengi kwa sababu, na pia ni kwa sababu ni nyamaza kimya, kwa sababu tulimwacha Mungu yeye mwenyewe asimame, kwa sababu lilikuwa ni jaribu sio dogo, ni zito, linaumiza, limeumiza Tanzania, limeumiza Watanzania, serikali imeumia, viongozi wameumia, lakini mengi tutayajua hapo mbele, na nitoe pole zaidi.
Rekata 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 Omba, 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 omba. Shakarama rikata yekatara.
Amen. Kwa sasa makongamano mengi nimeyasimamisha kwa sababu ya jambo hili.
Fungua kinywa chako kwa ujasiri, mwambie wewe ni Mungu uliyefanya maisha yangu kuwa ya thamani, na ndio maana niko hapa nikuabudu, nimekuja nikutukuze, nimekuja nikuinue, nimekuja nikuheshimu.
Tunaomba neema ya Mungu ikapate kusimama na watu, na baada ya hapo ndipo nitaweka ratiba ya makongamano. Lakini kwa sasa niliona makongamano, kwa mfano leo lilikuwa liwe kongamano kubwa la kanyaga mafuta. Kwa sababu ya shida iliyotokea tulisimamisha yote, nikitaka utulivu na kuomba Mungu atupe neema ya kupanga mipango upya na kuweka kwa mambo mengi.
Wewe ni wa thamani mno mbele ya maisha yangu, wewe ni wa thamani mno. Umenifanya wa thamani, umenifanya wa thamani.
Nitaongea mengi kwenye ibada.